زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فهي وصية الله تبارك وتعالى في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu Waislam, tunazungumzia insha Allah taala katika khutba ya Ijumaa ya leo kuhusu fiqh al-man'i wal-ata al-ilahi, kuhusu somo la fiqhi, lakini si fiqhi hii ya kawaida tunayoifahamu ya ahkam za dini za tahara na sala na zaka na nyinginezo. Kuna fiqhi kadhalika nyingine katika dini, fiqhi ya ufahamu, kwa sababu asli ya tamko la fiqhi katika lugha ni kufahamu. Na fiqhi ambayo tutaizungumzia leo insha Allah ni fiqhu al-man'i wal-ata al-ilahi. Ni fiqhi yani kuelewa kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumnyima mwanadamu au kuzuia na kutoa kumpa mwanadamu au kumtunukia al-ilahi, ambazo kazi hizi mbili ni za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ni fiqhi adhim, ni miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anahimizwa kuyajua, anasisitizwa kuyafahamu katika dini, kuelewa kwamba kuna kupata, kuna na kukosa, kuna kupewa, kuna na kunyimwa, kuna kuongezewa, kuna na kupunguziwa. Na hizi zote ni kazi anazozifanya Allah subhanahu jalla wa ala. Sasa kulingana na misingi ya aqida na ufahamu wa somo la tauhid na aqida, Muislamu anahimizwa sana kulielewa swala hili kwa undani. Na kwa undani tunamaanisha kupitia kwa kujua siri mbalimbali ambazo zimekuja katika mafundisho ya Uislamu na zimeelezewa kwa wazi katika nyanja au masomo au fani mbalimbali za hadithi na nyinginezo za Qur'an, ili Muislamu aweze kuelewa fiqh hii kwa upana. Kwani Muislamu kutoelewa fiqh hii kunampelekea kuingia katika dhiki kubwa, kunampelekea kuwa na tabu kubwa katika maisha yake, akawa anapambana na maisha katika jambo ambalo hana uwezo nalo. Sasa ili tulielewe somo hili au haya maudhui yaweze kukaa katika fahamu zetu inavyotakiwa, kwanza tunatanguliza baadhi ya kawaidi. Kawaidi yani misingi ambayo inasimama chini au juu yake maudhui haya tuliyoyataja. Alman'u wal-ata'u al-ilahi ni fiqhi ambayo imesimama juu ya misingi ifuatayo. Ni mingi, lakini kwa sababu ya wakati tuchukue angalau kama misingi miwili au mitatu. Msingi wa kwanza ni kwanza kuelewa kwamba kuna alman'u wal-ata'u ad-dunyawi wal man'u wal ata'u al-ukhrawi. Huu ni msingi wa kwanza, kuelewa kwamba kuna kupewa na kunyimwa katika mambo ya kidunia na kuna kupewa na kunyimwa katika mambo ya akhira na ya dini. Kwa Muislamu katika somo hili atakiwa kwanza kuelewa msingi huu ya kwamba Allah Azza wa Jalla hutoa na hunyima katika mambo ya kidunia na hupeana na hunyima kadhalika katika mambo ya dini na mambo ya kiakhira. Kwa hivyo al-ata, al-man'u wal-ata'u al-ilahi imegawanyika katika vigawanyo hivi viwili. Tukishaelewa msingi huu, tunasongea katika msingi unaofuata wa pili, ya kwamba al-man'u wal-ata'u al-ilahi ad-dunyawi laysa au la yubna alayhi mi'yaru mahabbati Allah azza wa jalla li'abdihi wa bughdhihi la, ya kwamba kutoa au kupewa katika mambo ya kidunia na kunyimwa katika mambo ya kidunia si mizani ya kupima mapenzi ya Allah azza wa jalla juu ya mja wake au hasira zake au ghadhabu yake juu ya mja wake. Kwa maana ya kwamba kule mwanadamu kwamba amepewa haimaanishi kuwa Allah azza wa jalla amempenda, na mwanadamu kunyimwa au kupunguziwa au kupewa kidogo mno kulinganisha na mja mwingine aliyepewa kwa wingi, pia haimaanishi kwamba mja yule Allah azza wa jalla amemchukia. Kwa hiyo si mizani mbele ya Allah azza wa jalla kupima mapenzi yake juu ya mja wake ikawa ni kupitia kwa kuangalia vinavyopewa vya kidunia na vinavyonyimwa vya kidunia. Kinyume chake ndio msingi wa tatu, ya kwamba al-man'u wal-ata'u al-ilahi ad-dini huwa alladhi alayhi mi'yaru mahabbati Allah azza wa jalla li'abdihi wa bughdhihi lahu. Kule Allah azza wa jalla kumpenda, kumpa mja katika mambo ya dini, kumwongezea mja katika mambo ya dini na kumnyima katika mambo ya dini, ndiyo kipimo cha kupima mahaba ya Allah azza wa jalla juu ya mja wake, sio kipimo cha mambo ya kidunia. Ukamwona mtu ameneemeshwa na neema za kidunia nyingi, amekunjuliwa katika mambo ya riziki ya kidunia sehemu mbalimbali, aina mbalimbali, namna tofauti tofauti, usije ukakosea ukadhani kwamba Allah azza wa jalla amempenda na mapenzi yake juu ya mja yule yamekuwa makubwa mpaka akafunguliwa katika mambo yake ya riziki. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Je, wanadhani kwamba vile tunavyowafungulia katika mambo ya mali, katika mambo ya riziki na watoto na mengineo, wanadhani kwamba tunawaongezea katika mambo ya khairati? Makafiri hao. Bal la yash'uruna, lakini hawatambui makafiri na mushrikina kwamba hiyo sio hikma ya Allah azza wa jalla kufanya hivyo. Kwa hiyo mizani ya kupima mapenzi ya Allah azza wa jalla na hasira au ghadhabu ya Allah azza wa jalla juu ya mja wake ni kuangalia aliyepewa dini zaidi ni nani. Kwa hivyo kila mja anapoongezewa katika dini ni alama ya mahaba ya Allah azza wa jalla juu ya mja yule, na kila akikupunguzia katika mambo ya dini, basi angalia alaka yako na Allah azza wa jalla, maana ni ishara ya kwamba mapenzi yake kwako yamepungua. Maneno haya anayatilia taakidi na ushahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imam al-Hakim fi al-Mustadrak Wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allah azza wa jalla yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah azza wa jalla humpa dunia hii ampendaye na asompendaye, anayemridhia na asiyemridhia, wote Allah azza wa jalla huwapa dunia. Kama anavyopewa riziki Muislamu aliyetamka la ilaha illa Allah, na mushriki pia anayeabudu ng'ombe pia hupewa riziki. Tena huenda yule wa kuabudu ng'ombe na masanamu pengine riziki yake ikaongezwa ikawa kubwa zaidi, akawa bilionea. Wewe ukabaki na tauhidi yako ukawa ni fukara, fakiri mno katika wale mafakiri wakubwa unaostahiki zaka kila mwaka, bali kila mwezi. Mwenzio jirani yako ni mushriki mkubwa, lakini Allah azza wa jalla akamkunjulia. Maana hiyo ni dunia ambayo Allah azza wa jalla humpa mtakaye katika waja wake, bila ya kuangalia dini yake iko vipi, bila ya kuangalia imani yake, bali humpa. Maana ni dunia isiyokuwa na thamani yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib, wala yu'ti ad-dina. Lakini Allah azza wa jalla dini hampi. Katika riwaya nyingine ya hadithi hii fi Musannaf Ibn Abi Shayba, wala yu'ti al-iman, Allah azza wa jalla hampi iman illa man yuhib, isipokuwa yule ampendaye. Kwa hivyo katika mambo ya dini Allah azza wa jalla hampi dini wala hampi iman isipokuwa yule ampendaye, wala hamuongezei isipokuwa yule ampendaye subhanahu tabaraka wa taala. Ndio maana tukasema katika huu msingi huu wa tatu kwamba alman'u wal-ata'u al-ilahi ad-dini, yani al-imani, ndio mi'yar ya kupima mahaba ya Allah azza wa jalla kwa mja wake na ghadhabu yake kwa mja wake. Kila ukiona dini yako inakwenda chini, kila ukiona ibada zako zinapungua, kila ukiona imani yako inakwenda kufifia, inazidi kushuka, inazidi kuporomoka kuwa dhaifu, badala ya kuendelea kwenda mbele kuzidi imani, imani yako waiona kila kukicha inakuwa dhaifu. Angalia alaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ishara ya kuonesha kwamba mahaba yake jalla jalaluhu juu yako yamefifia mno. Ilhali mja mwenzio mwingine Muislamu ambaye yupo mbele katika daraja za iman, yuko mbele katika daraja za dini, yuko mbele katika mambo ya khairati, pamoja na kutaka radhi za Allah azza wa jalla, ikawa ni ishara ya kwamba mahaba ya Allah azza wa jalla kwa mja huyo ni makubwa sana. Msingi mwingine wa pili, msingi mwingine wa nne ambao Muislamu atakiwa kadhalika kusimama nao katika maudhui haya ya fiqhi ya kuelewa alman'u wal-ata'u al-ilahi, ni kuelewa anna Allah tabaraka wa ta'ala, ya kwamba Allah subhanahu jalla wa ala la yamna'u 'abdan ma yahtaju ilayhi min dunya. Katika ile sehemu ya kwanza ya mambo ya man'i na ata, kuna ya dunia na ya dini. Sasa ile aina ya kwanza ya dunia ni kuelewa kwa Muislamu kwamba Allah azza wa jalla ile dunia hamnyimi mwanadamu. Asema mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, asema la yamna'u 'abdahu ma yahtaju ilayhi bukhlan minhu wala naqsan min khazainihi wala istitharan alayhi bima huwa haqqun lil'abdi. Amaanisha ya kwamba wakati wowote katika hali yoyote ukiona kuwa Allah azza wa jalla amemnyima mja, ukiwa wewe mja ni miongoni mwao, kwamba Allah azza wa jalla amekunyima katika dunia, katika mambo ya kidunia, amekupunguzia katika mali, Amekupunguzia katika mambo ya watoto, katika mambo ya maladhat za kidunia, mambo mengine mengi ambayo mwanadamu yuhitajia hapa duniani, katika afya, katika siha na mengineo mengi ambayo mwanadamu yuhitajia. Allah subhanahu wa ta'ala ukimuona kwamba amekupunguzia, basi huwa hakupunguzii bukhlan minhu, eti kwa sababu ya ubakhili wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu an dhalik, Allah ametukuka sana na mambo kama hayo. Ametakasika Allah azza wa jalla na mambo kama hayo na sifa kama hiyo ya ubakhili, ambayo sifa hii walipoitamka Mayahudi kwamba ni sifa ya Allah azza wa jalla, Allah akawalani, maana si sifa anayostahili Allah subhanahu wa jalla wa ala. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Kwa hivyo Allah azza wa jalla hakunyimi mali, hakunyimi riziki, hakunyimi kazi bukhlan minhu, eti kwa sababu ya ubakhili. Tanazzaha wa taqaddasa wa ta'ala Allahu an dhalika, Allah ametakasika na hayo. Wala naqsan min khazainihi, wala sio kwa sababu ya kwamba kuna upungufu katika hazina za Allah azza wa jalla na ufalme wake, na katika utajiri wa Allah azza wa jalla kidogo kuna upungufu fulani, kumekwenda less fulani, kuna shortage fulani katika khazain Rabbina tabaraka wa taala. Hilo hamna hilo kabisa. Bali Allah azza wa jalla katika hadithun qudusi awaambia waja wake, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni wa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'an. Yenye waja wangu, lau wa kwanza wenu na wa mwisho wenu, mwanadamu wenu na majini wenu wote, lau mtasimama katika bonde moja, mtasimama nyote katika kiwanja kimoja, mumuombe Allah azza wa jalla, kila mmoja aombe atakalo. Allah azza wa jalla ampe kila aliyeomba alichokiomba. Ma naqasa dhalika fi mulki shay'an, hakutapunguka kitu chochote kwa hayo katika ufalme wa Allah azza wa jalla, chochote. Kwa hivyo Allah subhanahu hakunyimi kwa sababu ya naqsan min khazainihi, wala istitharan alayhi bima huwa haqqun lil'abd, wala sio kwa sababu ya istithar ndio Allah subhanahu wa ta'ala amekunyima, bali Allah subhanahu wa ta'ala anakunyima kwa sababu ya mambo yafuatayo. Aendelea kusema Ibn Qayyim, liyaruddaka ilayhi, akunyima subhanahu wa ta'ala ili akuregeshe wewe mja kwake yeye subhanahu jalla wa ala. Kuna jambo walitaka hulipate, njia ya kulipata ni wewe urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utalipa. Kwa hivyo Allah alikunyima ili urudi kwake. Waliuizzaka bitadhalluli ilayhi, na amekunyima ili kwa sababu aweze kukunyanyua, aweze kukupa izza, aweze kukuinua juu katika daraja kwa kupitia kwa wewe kudhalilika kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Mja kila anapodhalilika mbele ya Mola wake subhanahu jalla wa ala, ndipo anapozidi kunyanyuka na kupata izza. Waliyujbiraka bilinkisari baina yadai, na ni kwa sababu au kwa hikma ya kwamba akutaka wewe mja wake uwe ni mbele yake umevunjika, kwa maana ya kwamba uwe dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unyenyekee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwanadamu mara kwa mara katika maisha haya hujisahau akajawa na ghururi, hujisahau akajawa na kibri, akajawa na majivuno na kujiona, akafika marhala akaona kwamba ashafika, akafika marhala akaona kwamba hamuhitaji tena mtu yoyote, waliyadhu billah, akiwemo Allah subhanahu wa ta'ala.
Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia mwanadamu kawaida yake huwa anakiuka katika mipaka, anavuka mipaka akishaona mja yule ya kwamba amejitosheleza. Ndio sifa ya mwanadamu. Ukiona kwamba kila ulichonacho kiko mbele yako, kila ukitakacho wakipata, unahitajia dua ya kitu gani? Ukiambiwa tuleteni dua, waanza kuwashangaa wale wanaomba dua. Nyinyi muomba dua kazi gani? Labda nyinyi mna mahitaji, mimi sina mahitaji. Mwanadamu anaweza kafika marhala kama hizi. Ndio maana atuambia waliyujibiraka bilinkisari baina yadayhi. Allah subhanahu wa ta'ala akunyima kwa sababu ya hikma ya waliyushhidaka hikmatahu fi qudratihi, ili apate ewe mja akushuhudishe hikma yake katika kudra yake. Allah azza wa jalla alipokunyima, alikunyima akiwa na kudra. Hakukunyima kwa sababu ya udhaifu, hakukunyima kwa sababu ya ubakhili, wala hakukunyima kwa sababu hana. Amekunyima pamoja na ukwasi na utajiri kamili, pamoja na ghina kamili, pamoja na ufalme kamili, pamoja na kudra kamili. Ataka kukuonesha na kufundishe hikma ya wewe kunyimwa ni nini. Wa lutfahu wa rahmatahu fi izzatihi. Sasa kama ulivyoshuhudia hikma za Allah azza wa jalla katika kudra yake ya wewe kunyimwa, pia akutaka ushuhudie rahma yake subhanahu wa ta'ala katika izza yake ya wewe kunyimwa. Alipokunyima subhanahu wa ta'ala, alikunyima kwa sababu pia ya rahma, alikurehemu. Kwa sababu wanadamu katika hikma ya Allah azza wa jalla huenda akapewa ikawa ni sababu ya kuangamia, huenda akapewa ikawa ni sababu ya kudhalilika, akapewa ikawa ni sababu ya kupata hasara. Haya yote Allah azza wa jalla ayajua. Sasa rahma yake jalla jalalu ndio iliyomfanya akakunyima ili akurehemu, usifike katika maangamivu, usiingie katika udhalili, usiingie katika hasara na mengineo mengi. Haya ayajua subhanahu wa ta'ala. Chukua mfano mmoja katika Qur'ani, katika mifano mengi. Wakati ungelikuwa unaruhusu tungeisoma mifano zaidi ya 10. Katika Surat Al-Kahfi Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika kile kisa kilichojiri baina ya Nabiiullah Musa alayhi salam pamoja na mja mwema Al-Khadir. Katika yale mambo yaliyofanywa ya ghaib ambayo Musa alayhi salam hakuelewa kwa nini yalifanywa, bali alistajabu. Mbele yake aliona ni mambo ya munkar, ni mambo mabaya yanafanywa, hakuweza kujizuia. Yeye ni nabii, hawezi kuzuia wakati aona mambo ya makosa yanafanywa. Nabii atanyamaza vipi? Pamoja na kwamba walikuwa wameingia katika maelewano, katika agreement ya kwamba hutoniuliza jambo lolote, lakini ghera ya Nabii Musa alayhi salam haikumruhusu kunyamaza. Katika mambo yaliyofanywa, aliona mtoto mbele yake mdogo anauawa, akanchukua mtoto akamua. Vitabu vya tafsiri vinatuambia alichinjwa mbele yake. Musa alayhi salam amwambia, qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Umefanya mambo mabaya sana, unaua nafsi haina dhambi yoyote, nafsi haijafanya kosa lolote, unaiua. Katika yale mambo matatu yaliyofanywa, hili ndilo lilikuwa ni baya zaidi, hili lilikuwa baya zaidi, kubwa zaidi. Ndio maana akatumia neno nukra. Nyuma imra, hapa ametumia neno nukra.
Kuua si kazi ndogo, wala sio jambo dogo, si kama kutoboa jahazi, wala sio kama kusimamisha ukuta ulioanguka kwa sababu au baada ya kunyimwa maji na chakula. Katika tafsiri Al-Khadhiri akamwambia Musa alayhi salam, wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Yule mtoto niliyemua, wazazi wake wawili, babake na mamake, abawahu, walikuwa ni waumini. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka wale wazazi wawili kuingia katika ukafiri kwa sababu ya mtoto wao. Ulama wa tafsiri kina Qatada radhiyallahu anhu, kina katika tabiina na wengineo, maana yake maneno haya wanasema huyu mtoto alipozaliwa wazazi wake walifurahi mno, na alipouawa wakapata habari kwamba ameuawa walihuzunika mno. Lakini Allah azza wa jalla ndiye aliyekuwa anawapenda mno waja hawa wawili kwa sababu walikuwa ni waumini. Kwa hivyo kwa sababu ya rahma ya Allah subhana juu ya hawa wazazi wawili akawaokoa wasiingie katika ukafiri kwa sababu ya yule mja ambaye alikuwa ni mtoto wao. Angelikuwa ameachiliwa akawa mtu mzima, angelikuwa ni sababu ya kuwatia wazazi wake wawili katika ukafiri. Yule mtoto aliyeuawa angebaki hai akaendelea akawa mukallaf, akawa mtu mzima, angelikuwa sababu ya wazazi wake wawili kuingia katika ukafiri. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku mtoto mwingine mwema ambaye akawa muumini. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawanyima mtoto. Hisabu zetu za kibinadamu mimi na wewe tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapa amewapa mtihani mzito, amewapa mambo na marhala ngumu wamepitia. Mtoto wa pekee wamempata, pengine baada ya kusubiri kwa miaka mingi, maana walifurahi sana walipompata yule mtoto. Halafu baada ya hapo mtoto ashaanza kukua, ameanza kuwa kijibarobaro kidogo hivi, pale pale iwawawa. Hebu angalia ile huzuni itakayokuwa kwa wale wazazi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na rehma kubwa zaidi kwa wale wazazi kuliko wao wenyewe juu ya nafsi zao. Na nyuma ya pazia kulikuwa na ilmu ya ghaib ambayo walikuwa hawajui. Kulikuwa na siri ya almanu wal ata'u alilahi ambao walikuwa hawaitambui. Kumbe mtoto yule angelibaki hai, wazazi wangelikufa kuwa ni makafiri. Wazazi wangalibadilisha dini kwa ajili ya mtoto wao, kama vile leo inavyopatikana katika baadhi ya jamii, wazazi wakabadilisha misimamo kwa ajili ya watoto. Mzazi akampenda sana mtoto wake, ikawa mpaka kila mtoto analolisema mzazi, hewallah mwanangu, ni zuri ni kosa, hewallah mwanangu, maadamu wewe wataka sasa mimi nitafanyaje? Ah, watoto bana siku hizi si wewe wajua tena mambo ya watoto. Baba afanya maasi, baba afanya mambo yasiyofaa kwa sababu mtoto wake amwambia mimi nataka hivi. Hataki kumuudhi mtoto wake, hataki mwanawe akasirike. Kwa hivyo inafika mpaka marhala baba anaingia katika maasi, maana asikasirike. Muhimu ni mtoto asikasirike. Tafanyaje bwana? Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها المسلمون، haya tuliyosema ni katika fiqhi muhimu ambayo kila Muislam atakiwa kuelewa As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakisisitiza sana fiqhi hii, Muislamu awe inaifahamu, awe yaitambua fiqhi ya al-man'i wal-ata. Ibn Ata Allah As-Sakandari rahimahullah ta'ala atuambia katika maneno yake mazuri, farubbama a'taka famana'ak wa rubbama mana'ak fa'a'tak wa idha fataha Allah subhanahu wa ta'ala laka baba al-fahmi sara al-man'u 'ayna al-'ata. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakunyima kwa kukupa, huenda akakunyima akakupa, na huenda akakupa na akakunyima. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikufungulia mlango wa ufahamu katika fiqh hii, basi itakuwa kule kukunyima ndiko kukupa. Maneno haya ni maneno mazito ya huyu mwanachuoni, yanahitaji ufafanuzi mapana zaidi, lakini kwa sababu wakati umemalizika tutakomea hapa. Insha Allah taala katika mnasaba mwingine tutakuja kuyafungua maneno kama haya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Wa sallallahu.